Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 15 zijazo, ikiwa vile vile ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia masuala zaidi kuhusiana na maridhiano ambayo yaliafikiwa na pande zote mbili. Miongoni mwa masuala mengine hii leo tukizungumza naye katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Rais William Ruto asema hakuna handshake kati yake na kinara wa Azimio Raila Odinga.
There will be no handshake.
Rais akisema hatua yake ni mazungumzo ya kuendeleza taifa. Ameyasema hayo akiwa nchini Rwanda kwa ziara rasmi. Serikali yatenga shilingi bilioni 28 za kuwapa makundi ya walio wachache na wakongwe.
It will be possible, beginning later this year, to pay 300 shillings and still keep the cover.
Serikali ikiwa na mikakati ya malipo ya uzeeni kufikia asilimia 6 kutoka asilimia 2. Na shule ya upili ya wavulana ya Butere kaunti ya Kakamega yafungwa. Hii ni baada ya zaidi ya wanafunzi 100 kuonyesha dalili za kuumwa na tumbo na kuendesha. Kisa hiki kikijiri baada ya shule ya wasichana ya Mukumu kufungwa Jumatatu. Na kusabai popote pale ulipo, karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simaloe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza, kauli yako inakubalika. Na Rais William Ruto amesema kuwa hamna handshake na hapani kufanya handshake na kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Ameyasema hayo kwenye ziara yake katika taifa la Rwanda, ziara ambayo ni ya siku mbili. Rais Ruto akijibu maswali ya wanahabari nchini humo ameshikilia kwamba handshake zilizo ama iliyoshuhudiwa katika serikali iliyopita ilizamisha utendakazi wa serikali. Isitoshe, Ruto amesema kuwa hamna ama hatua ambazo lazima zifuatwe na mabunge yote mawili kutafuta mwafaka, kuona vile vile taratibu zipi zinaweza kuafikiwa katika swala tata la IEBC na miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa na upande wa upinzani.
You asked me a direct question whether there will be a handshake because of this situation. I want to tell you there will be no handshake, but there will be an engagement in Parliament on the issues that have been raised, those that Parliament can resolve, they will be resolved. And when I say there will be no handshake, I know that there is a context, like we were being told here, please have a handshake. Unfortunately for us in Kenya, a handshake has a different connotation. And that is the one that I am talking about. The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal. We are a democracy. And in a democracy, it is underpinned by a system of checks and balances, where you have a government and an opposition. The history we have of the handshake is where there was a fusion of government and the opposition, and the results were very disastrous for Kenya.
Na kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ametishia kurejea ama kurejelea maandamano iwapo Rais William Ruto hatatimiza matakwa mapya ambayo walikuwa wamekubaliana na Rais na Raila Odinga, akisema kuwa jopo maalum la kujadili masuala tata linastahili kusuluhisha masuala ambayo walizungumzia viongozi kutoka nje ya bunge wawili. Na vile vile Odinga akitaka Rais William Ruto kupunguza bei ya unga hadi shilingi 100 kama ilivyokuwa kwenye maafikiano yao.
Or talking between us. That statement fell far short of what had been agreed, and they know it. And that's why in our own statement, we reiterated Firmly what is going to be the basis of our engagement with Kenya Kwanza. And what we have reiterated in this statement is not different. We have actually mentioned the same issues that we said we wanted to be addressed.
Makundi ya walio wachache kama wakongwe na watu wenye ulemavu humo nchini leo wamepata kila sababu ya kutabasamu.
Those are the issues which made us go to the streets.
Rais William Ruto kuweka bayana kuwa serikali yake inatengeneza shama imetenga shilingi.
And we mentioned them clearly. One, auditing of the servers so that we can put this matter to rest. We understand that some people are trying to tamper with the servers. They need to know that we are watching them. We know it, and we also know that that's why we are talking about a forensic audit by experts, so that the truth can come out finally, and we put that to the end. Secondly, we mentioned the issue of the cost of living of our people. And we know that our people are suffering. Somebody who does not know that does not live in Kenya. We know so many of our people who cannot put a bread on the table. And we've said we will not rest until this matter is resolved. And we said that the government does not even need any committee on this issue. We have just talked about basic costs, we have talked about unga, we talked about fuel, about electricity, the school fees, as very basic issues that the government can address without much, much problem. Secondly, I don't know where you got your information from, but Senator Coons left Nairobi, I think it was on Sunday last week, because I talked to him on Monday.
Naam, taarifa hiyo kwa kina ni mwendo wa saa 3. Na makundi ya watu ama ya walio wachache na wakongwe na watu wenye ulemavu humu nchini leo wamepata afueni na sababu ya kutabasamu baada ya Rais William Ruto kuweka bayana kuwa serikali yake imetenga shilingi bilioni 28 kufanikisha malipo yao ya kila mwezi kwa wakati. Akizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja washikadau wa kuunda ama wa kutetea haki na hali za jamii, Rais William Ruto pia amesema kuwa Wakenya watalipa shilingi 300 pekee katika bima ya afya nchini NHIF kulinganisha na shilingi 500 iliyotozwa hapo awali. Watu wanaotoka katika familia zisizo na uwezo pia watapokea fedha za Inua Jamii kabla ya wafanyakazi wa umma, lengo kuu likiwa ni kuwezesha haswa wakati huu ambapo taifa linakumbwa na gharama ya juu ya maisha.
The social sector has a population of about 20 million, comprising of children, older persons, and persons with disabilities who require social protection services. Yet, the funding for this sector is currently at 0.7% of our GDP.
Social protection has become integral to public policy in the world, and Africa is no exception. In addition to a long history of pensions and other contributory schemes for public sector workers, countries have developed and expanded non-contributory schemes targeted to the most vulnerable in our societies.
However, let me call upon those running other occupational pension schemes not to view the changes and the seriousness you have taken to transform National Social Security Fund as a threat. This is a compliment, and I would urge them also, and I would urge planners and policy makers to come up with a policy that can condense all social security pension schemes into one large insurance scheme that can cover everybody.
At the moment, the lowest contributor pays 500 shillings. We have worked the numbers. It will be possible, beginning later this year, to pay 300 shillings and still keep the cover. Again, so that we can expand the number of people whom we can carry on board the National Health Insurance cover.
Katika masuala mengine ni kuwa uchunguzi dhidi ya kujeruhiwa kwa wanahabari kadhaa wakati wa maandamano ya Azimio One Kenya umeanzishwa. Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome akithibitisha haya kwa kusema kuwa ofisi yake imepokea lalama kadhaa katika ama kufikia sasa wakati wa maandamano ya Azimio One Kenya. Maafisa mmoja wa polisi alinaswa akitupa kitoa machozi ndani ya gari lililokuwa likitumiwa na wanahabari wakati wa kuripoti matukio ya maandamano hayo. Kulingana na takwimu za mujibu wa baraza la wanahabari humu nchini MCK, zaidi ya wanahabari 25 walivamiwa tangu kuanza kwa maandamano ya Azimio.
Sure, journalists, you are safe and secure. I need to let you know, I have relatives who are journalists. Yes. I have close friends who are journalists. Can you imagine one day waking up with the wish to harm a close friend? Can you imagine of that? So you are all, incidentally, a number of you are good friends. We keep talking. We are good friends. Therefore, I assure you of good working relationship, of your safety. Any time you feel you are in any way threatened, any issue causing you discomfort in terms of your security, IG is available. Welcome to Jogoo House. Tell me, there's this police officer threatening me. And I will offer you safety, security, protection, just like any other fellow Kenyan.
Kwingineko ni kuwa shule ya wavulana ya Butere imefungwa ghafla kwa muda usiojulikana kufuatia hofu ya mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Hii ni baada ya wanafunzi takriban 100 kufikishwa hospitalini wakiwa na dalili za kutapika na vilevile kuendesha. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya shule ya wasichana ya Mukumu kufungwa katika kaunti hiyo ya Kakamega ghafla kufuatia kifo cha wanafunzi wawili walioripotiwa kuonyesha dalili hizo hizo. Kwingineko ni kwa wawakilishi wadi chini ya mwavuli wa baraza la wawakilishi wadi walifika makao makuu ya polisi kanda ya magharibi mjini Kakamega kuandamana kuhusu mauaji ya mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Norbert Odwar, ni kwa wawakilishi wadi hao sasa wanataka serikali iwapatie wanachama wao maafisa wa usalama.
Jukwaa la bunge la kaunti sasa linataka serikali kuwapa maafisa wa usalama wenye silaha kwa wanachama wote 4200 wa baraza la kaunti kufuatia mauaji ya mwakilishi wodi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba. Leo wawakilishi wodi kutoka kanda ya magharibi waliandamana hadi makao makuu ya polisi eneo la magharibi ili kutoa malalamiko yao na kutaka majibu jinsi Stephen Maloba alivyoshambuliwa na kuuliwa kwa kudungwa kisu.
Washikwe. Mambo ya investigation hakuna hapa na watu wanajulikana kwa polisi. So what we want is justice. Wale wamedunga mheshimiwa kisu wanajulikana, wale walisaidia wale kwa commotion ya kudunga mheshimiwa kisu wanajulikana.
Wawakilishi wodi walikerwa na vijana kutumika kuzua fujo, wakitaka vijana kujiepusha na fujo na kuwaacha viongozi waliochaguliwa kufanya kazi zao.
Na tunaambia vijana wawachane na mambo ya violence, wawache viongozi wafanye kazi, na baada ya miaka 5 kama kiongozi atakuwa amefanya kazi sawasawa, siasa itaanza.
Wakazi wa jimbo la Kisa wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Khwisero Julius Aruga walikasirishwa na kifo cha ghafla cha Maloba. Nao pia wakiandamana nje ya kituo cha polisi Khwisero waliwataka polisi kuwakamata washukiwa.
Ningependa kushutumu hiyo kitendo ya kutoa maisha ya mwenzetu bila hatia yoyote, kwa sababu mheshimiwa alikuwa anaenda kuhudhuria mkutano ambao yuko kwa area yako na ako na haki ya kwenda kwa mkutano yoyote ambayo inafanyika kwa area yako.
Tunaomba justice must be seriously taken, na pia wale watu ambao walikuwa na hiyo kisanga washikwe, wawekwe ndani Kufikia leo jioni.
OCPD wa Khwisero Samuel Kogo amethibitisha kuwa mpaka sasa washukiwa watatu tayari wamekamatwa na wanashirikiana na polisi ili kukamilisha uchunguzi wanaodai utakamilika wiki hii.
As at now, investigation are underway. We have 3 people assisting us in investigations, and hopefully by the close of business tomorrow, we may be having good leads.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Magharibi Kiprono Lagat amemtaka yeyote aliye na taarifa zozote zitakazosaidia katika uchunguzi huo kujitokeza na kusaidia maafisa kuwakamata washukiwa.
Na ningependa kuomba wananchi na mtu yeyote ambaye ako na information yoyote ambaye anaweza kusaidia kukamilisha uchunguzi wetu aje mbele. Tuko na kikosi ambayo tumeweka kule Khwisero, wametoka hapa Kakamega.
Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Norbert Oduor.
Na shughuli za uchukuzi ziliathirika mapema leo baada ya barabara ya kutoka Bisil kuelekea Lolongoshwa, kaunti ya Kajiado kuathirika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo, haswa usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi na wafanyabiashara wakiathirika zaidi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gilbert Nalo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Bisil kuelekea Lolongoshwa katika kaunti ya Kajiado.
Leo tumepata mvua mingi ambaye ilinyesha siku ya leo kama saa 7 ya usiku. Sasa tukaona tena hii barabara inakuanga ya national government, tumeona imekatika. Kwa vile leo tuko na mchezo pale Lorng'osua, tumeona watoto waendi juu ya hiyo mchezo, hiyo katika imekatika. Na hata nimeona walimu wengi wale wanalala busy, wamelala pande ile, hawajapata nafasi ya kwenda kuangalia watoto wao, na hata na biashara mingi zimeharibika.
Shughuli za usafiri zikiathirika mapema asubuhi Jumanne baada ya barabara hii kuwa telezi na kutopitika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo.
Na kama iendapo itanyesha tena siku ya leo, najua hiyo barabara kufikia hata kesho kutwa haitapitika. Kwa hivyo serikali tunaomba kama inawezekana hiyo barabara Lorng'osua iweze kutengenezwa, daraja liwekwe la maana, kwa sababu mimi nikija kufunga shamba langu hakuna atakayepita huko, basi sijui usafiri itakuwa namna gani, kwa sababu barabara hiyo imeharibika ya kutosha. Mimi mwenyewe ndio nimejitoa tu kuwapatia vijana waweze kupitia barabara kila wakati, kwa sababu ya hiyo barabara haitengenezeki, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana barabara hiyo imeharibika.
Wanafunzi wanaoelekea shuleni walijipata taabani na kulazimika kutumia njia ndefu, huku wafanyabiashara wakichelewa kufika sokoni na kugharamika zaidi.
Upande ile hata kesho tutapeleka watoto wapi subzonal? Hakuna barabara. Kwa hivyo tunaomba leaders from MP, governor, MCS, any other person watutengenezee hii river.
Wakazi wa eneo hilo pamoja na watumizi wa barabara hiyo walielezea hofu yao, wakisema kuwa iwapo mvua hiyo kubwa itaendelea kunyesha, maisha yao yataathirika pakubwa, wakitaka usaidizi wa daraja kutoka kwa serikali ya kitaifa. Nikiripotia TV47, jina langu ni Gilbert Nalo.
Na babake Sharon Njeri aliyekunywa sumu na kufa na kufariki mbele ya mmewe DJ Brownskin amejitokeza kushtumu DJ Brownskin kwa kufeli kumwokoa Sharon. Video iliyozagaa mitandaoni siku chache zilizopita iliashiria ama ilimuonyesha mkewe DJ Brownskin akisema kwa heri kisha akanywa sumu, kitu ambacho kilikisiwa kuwa sumu, japo hakuonekana akifanya chochote, ambaye ni mmewe DJ Brownskin.
Siku kadhaa baada ya video iliyonaswa na Michael Macharia almaarufu DJ Brownskin kusambaa mitandaoni ya jinsi mkewe alijiua kwa kunywa sumu, hatimaye babake Sharon Njeri amepasua mbarika. Albert Mwangi akimshutumu DJ huyo kwa kuwa na nia mbaya, akisema kuwa wakati aliotumia kurekodi video hiyo angetumia kumwokoa msichana wake.
Ulipeleka maiti hosi au kupeleka mgonjwa, you had that time kuchukua video baada ya save life. Ukipata mtu amegongwa na gari na gari ikapotea, anatupatupa mguu, si utasimama you save life.
Hata huo mjui.
Mwangi vilevile ameelezea kustaajabishwa kwake na matukio ya video hiyo, akisema kuwa hakufahamu kuwa wawili hao walikuwa na ugomvi ya aina yoyote.
Mambo ya social media, mara anasema ati amempata, sijui amefanya nini. Nimeona yeye anajua kupiga video sana. Mbona anasema hii mambo ya aliwapata? Si anajua kupiga video. Si angechukua hata hiyo video. Mimi nataka tu mtoto wangu niridhike kama mzazi.
Kwa sasa mzazi huyo analilia haki akisema kuwa hajui ni ipi kati ya taarifa zilizoko mitandaoni ni za kweli.
Michezoni ni kuwa ligi kuu ya soka nchini inatarajiwa kurejea Jumatano mchana, huku mechi 9 zikiratibiwa kusakatwa kwenye raundi ya 22 ya ligi hiyo katika nyuga mbalimbali nchini baada ya kuchukua mapumziko ya muda wa wiki mbili. Ligi hiyo inarejea mechi za kusisimua huku kinyang'anyiro kikali cha nafasi ya pili kikishika kasi kati ya AFC Leopards itakapokaribisha Tusker FC ugani Nyayo. Akizungumza baada ya mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa michezo wa Ruaraka, kocha mkuu wa Tusker FC Robert Matano alionyesha uhakika wake kuwa vijana wake watasajili matokeo bora zaidi.
Our team is not looking bad. We are okay. We've been training and I'm happy with the progress. The good fixture for every team. It will be tough, but we are ready for the match. Yeah, we have to be, because that's the situation now. We have to cope with it. And good enough, our players who have been injured are coming back. So I think we'll have nearly everybody around. So it will be easier for us to maintain that one, the short period of the fixture. So we want to at least make changes all the time so that we can maintain our fitness level.
Kwingineko ni kuwa timu A ya Moistures Nets na Akam One zilitawazwa kama mabingwa wa kitengo cha wanaume na kina dada mtawalia ya makala ya Mombasa ya mashindano ya mchezo wa mpira wa vikapu ya wachezaji 13 kila upande na vilevile Red Bull iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Aga Khan katika kaunti ya Mombasa. Mashindano hayo yaliandaliwa na shirikisho la mchezo wa mpira wa vikapu nchini ikishirikiana na kampuni ya Red Bull.